Tumerudi, kipindi ni Minibuzz na wakati wa mada ya kwanza tukiwa katika wilaya ya Tarime na katika mkoa wa Mara. Tumetoka Tarime tunaelekea Rorya. Naipatia ni Rorya eh?
Silali.
Sirari. Hiyo Rorya nimeipenda sana. Tunatoka Tarime tunaelekea Sirari na mada ya kwanza bibi tunaongelea nini?
Sasa hivi tunaongelea mada inayosema wanawake wafanya biashara ndogo ndogo mpakani au hapa mkoani Mara.
Hivi tuko na karibu na mpaka hapa?
Hey, kampaka si hapo tunapoelekea Sirari.
Okay. Tunajaribu kuangalia biashara za wafanyabiashara wadogo wadogo, especially hawa wamama. Ikoje? Wa baba wanaonaje biashara zao? Wanashirikiana, wanauza bidhaa gani? Wanaendaga mpakani au ni wageni tu wa Kenya wanakuja kuuza hapa? Biashara inakuwaje? Je, kuna kodi wanatozwa? Bidhaa gani zinauzwa? Na mwisho wa siku wafanyiwe wapewe nini ili waweze kusaidia? Labda ni wake wa baba ambao wamepanda humu ndani, labda ni wadada zao, labda ni wenyewe wako humu ndani. Tupate mitazamo. Lakini kuhusu hii mpakani, umesema mada ni wanawake wafanya biashara mpakani.
Wanawake wafanya biashara ndogo ndogo mipakani.
Brother, eti kuna ukielezea jiografia ya kwa watu ambao hawafahamu labda Tarime iko karibu na nchi gani na umbali wake mpaka mpakani ukoje?
Na mpaka gani?
Kutoka Tarime mpaka Sirari ni kilomita kama 21.
Okay. Na kutoka sasa Sirari kuna nchi gani karibu hapa? Wewe nasikia tuko karibu na Kenya.
Ni kweli tuko karibu na Kenya.
Eh?
Na kutoka Sirari pale boda ya kwetu mpaka Kenya ni kama mita 2 tu unakuwa umevuka
Mita,
Mbili.
mita tu.
kilomita, mita.
Mita kwa sababu kuna geti pale. Hii Tanzania tunakanyaga ardhi ya Kenya.
Sasa hebu tuambie, ukifika pale kuna wamama wanafanya biashara ndogo ndogo wa Tanzania wanaendaga kule.
Wapo wanafanya biashara ndogo ndogo, wapo wengi tu. Na biashara wengine ya matunda, dagaa, samaki.
Biashara gani au bidhaa gani?
Wakina mama wa hapa ni wajasiriamali.
Sawa.
Kuna hivi mikopo imekuja ya kina Black,
Mikopo.
Braki.
mikopo Black kwa kweli imewajaribu
Braki ni nani kwanza?
SACCOS inaitwa
Ni nini?
SACCOS
Braki.
Ah.
imejaribu kuwasaidia sana, yaani ni wako vikundi vikundi. Kuna muhindi anaitwa Black anawakopesha. Sasa anapokuwa anawakopesha, biashara yao inakuwa kubwa, ni ndizi hizi za kubundika.
Dada, ukiangalia wamama wanaofanya biashara ndogo ndogo wa Tarime karibu na mpaka hapo wanafanya biashara gani? Bidhaa gani? Ndizi tumesikia kwa baba hapa. Zingine?
Wanauza viazi mviringo, viazi vitamu. Biashara ni nyingi nyingi ndogo ndogo wanazofanya.
Wapo wafanyabiashara wa dagaa kama alivyosema dada, wanapeleka Kenya, na wapo ambao wanatoa viazi Kenya wanaleta huku Tanzania wanauza huku. Wapo wanaofuata nguo wanaleta huku, mitumba hii, zingine nguo za special. Wengine wapo wanaouza uji huko, wanakuwa wanauza uji huko mpakani. Yaani ni biashara ambazo zinakuwa ni nyingi.
Kimtazamo kina mama wanaimudu kweli biashara au wanafanya tu kwa sababu hali ya maisha imekuwa ngumu sana? Kimtazamo wanaimudu kweli, wanaweza?
Yeah, wanaweza kwa sababu unakuta ni mtu anafanya kutokana na maisha yake. Yawezekana mume ana wake watatu. Sasa wao ndio tegemezi la familia. Yule mume afanye kitu chochote, unategemea atakaa na ana watoto kama watano.
Kwa kwetu huku kuna mila za Kikurya, unapokuwa umeoa, hasa Wakurya wanaoa wanawake wengi. Kwa hiyo ukishaolewa unajua jinsi gani utakavyoimudu familia yako wewe mwanamke.
Inabidi anyanyuke, labda kama amepata kijihela auze huo uji alishe familia yake, au mwingine anaweza kawa ameingia kama anavyosema baba kwenye Black au Pride, wanajiunga kikundi, wanaamua kuchukua mkopo, anaona anafanya biashara ya viazi, kwa sababu huku kwetu viazi hatulimi sana, viazi vinatoka Kenya, viazi mviringo.
Viazi vya aina gani? Mviringo. Kwa mfano unalipia kila kitu, matatizo hayo madogo madogo yanakuwa hayapo.
Wapo wanaolipa na kwa kweli huwezi kukuta wanapata usumbufu kwa sababu wanakuwa wamepita kwenye channel zinazotakiwa. Kwa hiyo ukiwakuta watu wanaojitahidi kujaribu kulipa mapato hawana usumbufu wa namna hiyo. Sema wakazi wengi wanapenda faida ya haraka haraka, kwamba afanye biashara kwa muda mfupi apate faida kubwa kwa haraka.
Kwa hiyo ni kwamba wanakuwa hawajasajiliwa na TRA ya Tanzania, kiasi kwamba hawatambuliki kama walipa kodi wa Tanzania. Kwa hiyo nikiwa na cheti changu cha mlipa kodi au na business license na nini, naweza nikavuka.
Napita
Au ni kwamba wanalipa kodi nyingine tena pale?
ya mzigo labda yeye pale.
Yaani pale ukishatoka na mzigo Kenya, inatakiwa ulipie pale custom. Sasa unaweza kuwa una dumu mbili za mafuta, ukapigiwa ushuru, ukazidi hata gharama ulionunulia.
Kwa mfano ukienda kwenye mpaka wa Busia ule wa Kenya, wa Uganda na Kenya, mfanya biashara mdogo wa Kenya kwenda kufanya biashara Kampala kule anaruhusiwa, na kutoka kule kuvuka pale wanafanya biashara, na hapo angemlegezea mtu sababu ni mdogo kwa eh.
Wamlegezee vipi?
Sasa mtu kama ana mtaji wa 100,000 ni kumwacha tu survive pale, ili akanunue redio zake za Kichina labda tano, Aende Musoma akaziuze au dumu mbili kama za brother hapa za mafuta, wamwache akang'ang'ane nazo.
Tuende kwenye kipengele tunachokipenda sana cha kuzama ndani, ambapo tunaingia ndani ya mada tunayojadili kwa mtaalamu. Hebu tuende na mama mmoja ambaye anajua sana masuala ya uchumi na hata hii swala la wamama wajasiriamali wadogo wadogo kwenye mpaka. Yeye ana mtazamo gani?
Wafanya biashara wanawake ambao wako karibu na mipaka au kwenye miji ya mipakani na Jumuiya ya Afrika Mashariki, kwa sababu wao wako karibu zaidi, inakuwa ni rahisi kupeleka bidhaa zao, usafiri unakuwa pia rahisi kuliko watu ambao wanatoka Dar es Salaam labda kupeleka mpaka Arusha, Dar es Salaam kupeleka Rwanda. Sisi usafiri unakuwa ghali sana, lakini wale wa karibu wanajua vitu gani vinatakiwa pale, alafu inakuwa rahisi kwenda kwenye mipaka kuuza bidhaa zao. Tulipoanza East African Community, tumeuza Tanzania, tumeuza zaidi kuliko nchi zingine hizi za Afrika Mashariki zilizoleta kwetu, kwa sababu sisi tuna bidhaa nyingi za kilimo na bidhaa ambazo tunasindika. Kwa hivyo tumeuza sana, hata bidhaa za mikono za ushanga, batik tunauza sana. Na bidhaa zetu pia sasa hivi ni bora sana, maana hata saa nyingine wakienda wanawake kupita mipakani kule, wengine wenye wine na bidhaa zilizosindikwa wanaelezwa kama haiwezekani kama Tanzania amesindika kitu hiki, chupa packing ilivyokuwa nzuri. Kwa hivyo tunauza sana. Changamoto zingine mojawapo ni kwenye mipaka, wakifika yale matatizo ambayo zile nini protocol za biashara kutoka nchi moja kwenda nyingine zinajulikana, lakini wanawake wengine hawazijui. Kwa hivyo wakifika pale mipakani, wale watu wa mipakani wanaweza wakawafanyia make wanawapa tabu. Fursa zipo na ni nyingi sana, na vitu vinavyotakiwa kutoka Tanzania ni vingi. Kwa hivyo ni sisi wenyewe kwa kwamba tujipe moyo kwamba mimi naweza na ningeweza kupeleka hivyo vitu vyangu kwa wingi, tuviboreshe, tujiunge pamoja. Tukiungana, labda tuseme tuungane wanawake wauza mchele. Kwa hivyo tuungane wanawake wauza mchele, tupeleke, tunajua kwenye container hili mimi nina kilo 20, mwingine kilo 100, mwingine ngapi. Hela zikija tunajua kila mtu anapewa kiasi chake. Kuungana ni muhimu, na kujua sheria na kusoma, kujua vitu gani vinatakiwa. Tuanze na soko, alafu ndo tutengeneze hivyo vitu.
Tumerudi, kipindi ni Minibuzz, tumetoka kuzama ndani, tumemsikia mama yetu pale kitu mtazamo wake kibiashara juu ya mada ambayo tunajadili, wafanya biashara ndogo ndogo wanawake katika maeneo ya mipaka. Tumesikia kwamba kuna changamoto ndio, lakini mimi nadhani kuna fursa nyingi sana ukizingatia Umoja wa Afrika Mashariki umeshasainiwa tu kwenye stage ya pili ya soko la pamoja,
na wakina mama wameshaenda kufanya biashara, fursa zimeonekana, watu wameuza sana. Nasikia.
Tufanye nini sasa ili kweli watu wafaidike zaidi na zaidi?
Kwanza hawajaelewa kitu kama hilo soko lipo. Watu napaswa waelimishwe, waelewe kwamba kuna soko lina nafasi hii na hii na hii. Halafu kingine, polisi, mtu anaweza akawa amenunua kamzigo anavusha pale, akikamatwa kamtaji kanaisha, hata rudi tena, ataenda atawaambia wengine. Kwa hiyo itakuwa ni chachu kwamba pale ukienda unakamatwa, hiyo nafasi hawaijui. Kwa hiyo elimu iwepo.
Kina mama wanaofanya biashara mipakani, faida ya kwanza wanayoipata kwanza ni kubadilishana mawazo na watu wa aina tofauti.
Alafu pia tunapata hela za kigeni.
Pale unapata wingi wa wateja na wingi wa mzunguko wa pesa kulingana na wingi wa watu wanaotoka mpakani Kenya kuingia Tanzania na Tanzania kuingia Kenya.
Wanaongeza pato la familia. Kwa hiyo wanakuwa sio wategemezi sana, wanaweza wakawa wanajitegemea zaidi.
Wakina mama wanaofanya biashara ya mipakani, kwanza naomba wasifanye biashara ya magendo, wafanye biashara halali inayokubalika katika nchi zote mbili.
Mimi Watanzania wenzangu nawaomba tuendelee kuwa na moyo wa kufanya biashara katika mipaka.
Kwa Tarime watu wengi hawajui, hawaielewi hiyo fursa ya kwamba Afrika Mashariki tayari ina muungano. Hawajui. Watu wanafanya biashara, kila mtu anafanya biashara kwa kichwa chake mwenyewe, halmashauri yake ya kichwa inavyoamua ndivyo anavyofanya. Mimi kwanza tunaogopana kuungana. Hata watu watano hivi tunaogopana. Wewe ukimuunga huyu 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 mtu mweke na fulani akikimbia. Kwa hiyo yani elimu, mimi nafikiri hasa serikali, mashirika vingeungana kuwapatia wananchi wa huku elimu kwamba Afrika Mashariki tayari imeshaungana, Tumeshakuwa na umoja, tunaweza kufanya biashara ukatoa huku ukapeleka huku. Mimi nafikiri serikali ingeongeza sana elimu huku, wasikae tu bungeni kule wanatuumiza, wanabidi watoe hizi elimu huku.
Watanzania wameongea bibi, na hizi mada napendaga sana kwenye mikoa karibu na mipaka, kwa sababu kuna nafasi nyingi na changamoto zipo.
Na mpaka
Kwa exactly.
na tunajua mambo mengi
Na ukiondoa hizi changamoto za biashara kwa wanawake wanaofanya biashara ndogo ndogo, tukishughulikia changamoto kama kutokuwa na elimu, kutokuelewa vizuri, watu wakizidi kuelimishwa na kutokana na hizi fursa, na wajua akifika pale ana haki gani, awe na karatasi gani, leseni gani, avuke vipi, aende. Akishaelewa, mimi naamini tunabadilisha maisha ya mama kabisa.
kabisa.
Kwa hiyo tuendelee kutoa elimu kama wengi walivyosema.
Watanzania wengine wameiomba serikali hii fursa iliyotolewa, watu wengi hawaifahamu. Wanaomba basi kuwe na mabango, matangazo, vikao maalum kwa viongozi mbalimbali. Pia wameiomba serikali kwamba wao hawafahamu chochote wakifika mpakani, basi wapewe taarifa kwamba unapofika mpakani unachotakiwa ufanye hili na hili na hili, ili mradi wao wawe makini.
Exactly. Na uendelee kuangalia Minibuzz kama hivi, unajifunza. Kama hivyo wote mliotazama wakina mama na baba wenye wake, wenye mama, mama zenu ambao wanafanya biashara, wameshaelimika kwamba kumbe kuna fursa hii, kuna soko la Afrika Mashariki, kumbe nikienda na nafasi. Kwa hiyo wote mnaoishi karibu na mipaka wa mama Tanzania, mjue kuna fursa hiyo. Elimikeni kuhusu hili swala, tumia nafasi hizo. Si ndio bibi?
Ni kweli kabisa.
Mapumziko mafupi, tukirudi mada pili sasa.